Karibu sana, Mti ni Akiba.
Asante sana. Kwa kweli mti ni akiba na ni akiba ambayo haiozi.
Mhm. Tunaamini kuna msikilizaji mpya leo ambaye hakupata nafasi ya kusikiliza kipindi wiki iliyopita.
Ndio. Mm.
Tulizungumzia biashara hii ya hewa ukaa.
Ndio.
Sasa kwa uchache, kabla tujaenda kuzijua sheria, kanuni na miongozo, tukisema biashara ya hewa ukaa, hapo tunakuwa tunamaanisha nini?
Mm. Asante sana ndugu mtangazaji. Wiki iliyopita tulijifunza tunaposema biashara ya hewa ukaa, kwanza tulianza tukaangalia hiyo hewa ukaa ni nini, ili sasa tuje tujue biashara yenyewe.
Mhm. Mm.
Tukasema hewa ukaa ni ile hewa chafu ambayo inatoka kwenye viwanda, ukiwa unaendesha gari pia inatoka.
Mm.
Kwa ule moshi wa magari ndio hewa chafu ambayo pia kwa lugha nyepesi zaidi wanaita carbon dioxide, ambayo sasa hiyo ndo tunaita pia hewa ukaa. Kwa hiyo tunaposema sasa biashara ya hewa ukaa, tunaangalia hizi tabia. Tunazo gesi, tunaweza gesi joto.
Mm.
Maana yake ni gesi ambazo zinaenda kuongeza ongezeko la joto duniani, ambazo pia hizi huwa zinashambulia ozoni. Wiki iliyopita tulijifunza kidogo masuala ya ozoni na kazi zake, kwamba ozoni inakuwa kama blanketi inayozuia ongezeko la joto duniani.
Mm.
Kwa hiyo sasa pale unapokuwa na gesi joto kule angani, zinaenda zinatoboa toboa lile blanketi. Mwisho wa siku sasa tunakuwa na ongezeko kubwa sana la joto. Ndio maana sasa hivi pindi unaingia tukiwa tunaongelea masuala ya Arusha kuna joto.
Kwa kweli bwana.
Wakati tulikuwa tunazoea kuona kwamba kuna baridi, sasa hivi kuna joto na maeneo mengi sasa hivi yana joto. Kwa hiyo ni athari za hiyo hewa chafu. Sasa kwa sababu kwa wenzetu Ulaya chanzo kikubwa inakuwa ni viwandani, kwa watu sasa wenye viwanda wakawa wamewekewa masharti kwamba kwa mwaka unatakiwa, unaruhusiwa kutoa hewa chafu kiasi fulani.
Mm. Mm.
Ukizidi hapo unatozwa faini.
Hayo ni yanakuwa kama makubaliano ya kimataifa au ni makubaliano tu ya Ulaya?
Yalianza kama ya mtu, sasa hivi sasa ni ya kimataifa.
Naam.
Wanatozwa faini, na kwa mantiki hiyo sasa wanakuwa sasa na huu utaratibu wa kulipia hizo faini, au sasa kuangalia namna gani anaweza akaepuka faini kubwa, na ndipo sasa biashara ya hewa ukaa inapokuja.
Mm.
Sisi miti tunaotunza miti tunajua miti inahifadhi hiyo hewa chafu au inatumia hiyo hewa chafu kwa ajili ya kujitengenezea chakula chake. Kwa hiyo nikiwa na mti, maana yake unakuwa umehifadhi hiyo hewa chafu.
Mm.
Yule mwenye kiwanda yeye anatoa hiyo hewa chafu. Kwa maana hiyo mwenye kiwanda anatakiwa nilipe mimi ambaye natunza ile hewa chafu. Kwa sababu bila huo mti wangu, maana yake hiyo hewa yake chafu ingeenda angani na ingeenda kuharibu tabaka la ozone, na mwisho wa siku mabadiliko ya tabia nchi yangekuwa yanaendelea kwa kasi sana. Kwa hiyo kwa ufupi sana biashara inaanzia hapo. Lakini kikubwa tu msikilizaji mpya ajue ya kwamba hii biashara hatuichukui ile hewa chafu au hiyo kaboni au wengine wanaita hewa ukaa tukaiweka kwenye mitungi tukaisafirisha Ulaya. Inabaki kwenye miti, na tunachokifanya ni biashara ya kimahesabu zaidi. Asante.
Sawa. Mwenyewe hapa nilikuwa niko na tafakari kwamba inawezekana kuna magari yanakuja huku, ndege zinabeba ile hewa. Sasa nikawa nafikiria pia kwa mbali zaidi kwamba itakuwaje ikiisha siku, manake na sisi tutanyoshwa.
Hapana, hapana.
Sawa, tuende kwenye sheria, sera, kanuni na miongozo mbalimbali ambayo inaiongoza biashara ya carbon nchini Tanzania. Hivi tukizungumzia Tanzania kwa ujumla wake, kuna mfumo wa sheria na sera ambao unaongoza biashara hii?
Ni kweli, kwa Tanzania kwanza biashara ya hewa ukaa iko chini ya ofisi ya makamu wa rais, na kisheria inasimamiwa na sheria ya usimamizi wa mazingira sura namba 192.
Mm.
Kwa hiyo ndio inayosimamia sheria, ndio sheria mama ambayo inasimamia hizi biashara za hewa ukaa. Kwa hiyo mwaka 2022, unajua kwetu hii ni biashara mpya sana.
Mpya, naam. Mm.
Wiki iliyopita tulijaribu kuelezea kwa nini ni mpya. Kwa hiyo kabla ya mwaka 2022 watu wote ambao walikuwa wakiendesha biashara ya hewa ukaa walikuwa wanaendesha tu kiholela bila utaratibu.
Mm.
Hatukuwa na utaratibu maalum kama nchi wa kudhibiti na kusimamia hii biashara ya hewa ukaa. Kwa hiyo ilipofika mwaka 2022, serikali sasa ikaona kuna haja ya kutengeneza kanuni maalum sasa itakayokuwa inasimamia biashara ya hewa ukaa.
Mm.
Na ilipo Oktoba 28 tukawa zimetoka kanuni za udhibiti na usimamizi wa biashara ya carbon za mwaka 2022. Kwa hiyo ndo sheria, ndo kanuni mama inayosimamia biashara ya hewa ukaa. Lakini mwaka huo huo ukatolewa mwongozo wa biashara ya carbon. Kwa ule mwongozo wa kitaifa wa biashara ya carbon ndio sasa unaotupa ni namna gani tunaweza tukafanya biashara ya carbon. Lakini pia mwongozo huo unatupa ni maeneo gani au vipaumbele gani katika nchi tunaweza tukawekeza katika biashara ya carbon. Kumbuka ndugu mtangazaji, biashara ya carbon sio kama biashara zingine.
Mm.
Ni lazima tuangalie sekta ambazo dunia imezipa kipaumbele, lakini pia sisi kama nchi tumezipa kipaumbele. Kwa sekta hizo ndizo ambazo sasa zitatusaidia sisi kuingia katika hii biashara. Kwa hiyo ukisoma kanuni, ukisoma na mwongozo, inakuwa sasa ni rahisi kujua kwamba kama nikitaka kuwekeza kwenye biashara ya carbon, niende kwenye sekta gani? Niende kwenye sekta ya nishati, niende kwenye sekta ya usafirishaji, au niingie kwenye sekta ya misitu, au sekta ya kilimo.
Mm.
Kuna sekta mpaka ya ufugaji pia tunafanya. Kwa hiyo sasa ukisoma vizuri, maana yake sasa utaelewa ni wapi uwekeze.
Mm.
Kwa hiyo miongozo, kanuni na sheria tunazo kwa sasa kama nchi.
Tukiangalia miongozo na hizi sera ambazo zimewekwa kwa ajili ya biashara hii ya kaboni nchini Tanzania, sera za mazingira na mabadiliko ya tabia nchi kweli ziko na mchango gani kwenye hii biashara?
Kwanza hiyo ndo sera mama, kwa sababu lengo la kuwepo kwa biashara ya hewa ukaa, wiki iliyopita tulisema kwanza ni kutoa motisha kwa watu ambao wana miradi ya kimazingira au miradi ya kuhifadhi mazingira ambayo hiyo moja kwa moja inaenda kuchangia kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Mm. Mm.
Sasa ndio maana nikasema ukisoma ule mwongozo nakwambia moja ya malengo makubwa ya kuwekwa kwa ule mwongozo, kwanza tunafahamu ya kwamba dunia tuna kama dunia kwanza tuna mashirikisho mbalimbali, tuna mikataba mbalimbali ambayo inalenga kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ambao sisi Tanzania ni wanachama. Kwa mantiki hiyo pia tunalo jukumu.
Mm.
Kwa mfano mwaka huu inawezekana sio muda mrefu sana, tutakuwa na wajibu kama nchi wa kupeleka andiko linaloonyesha mchango wetu kama taifa kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwamba tunachangia vipi.
Mm.
Na hilo andiko ndilo pia ambalo linaoainisha sekta ambazo ni kipaumbele kwa nchi katika kuchangia kupunguza gesi joto katika nchi yetu, lakini pia duniani. Na hapo ndipo biashara ya hewa ukaa ilipojificha sasa.
Mm.
Kwa hiyo sera za mabadiliko ya tabia nchi ndizo sera mama ambazo zinazaa biashara ya hewa ukaa. Kusingekuwa na hizo sera, hata hii biashara ya hewa ukaa isingekuwepo.
Na tukija kwenye hizi kanuni na miongozo, ni kanuni gani hasa ambazo zimewekewa mkazo, ambazo zinashikiliwa hasa na wawekezaji na watekelezaji wa biashara ya hewa ukaa?
Asante. Kwenye ukisoma kanuni za udhibiti na usimamizi wa biashara ya kaboni za mwaka 2022 na marekebisho yake mwaka 2023, zilifanywa tu marekebisho baada ya mwaka mmoja.
Mm. Mm.
Unaweza ukaona kwamba imejaribu kuainisha kwanza misingi. Kama wewe unataka kuanzisha biashara ya hewa ukaa, ni misingi ipi unatakiwa kuisimamia? Ukisoma pale ipo misingi 7.
Mm.
Lakini pamoja na hiyo, cha kwanza ni uwazi.
Tumezungumzia pia taratibu kwamba lazima upate vibali.
Hamna biashara isiyokuwa na vibali.
Sema kwenye vibali hapo ni kwa moto.
Sawa, tuzungumze pia kuhusiana na maslahi na haki kwenye sheria na kanuni zilizopo hasa kwa jamii zinazozungukwa pengine na biashara hizi au na misitu au na rasilimali ambazo zinagusa moja kwa moja biashara ya carbon zinalindwaje hasa kisheria kwenye biashara hii?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza hilo ni swali muhimu sana, kwa sababu ni swali ambalo linaweza likachangia kukua kwa biashara ya hewa ukaa au kudorora, kwa sababu hapa kuna urasimu pia unaweza ukafanyika.
Mm, mm,
Nimeshawahi kuona sehemu moja, sitaitaja, lakini mwekezaji alienda akaanza kukodi maeneo.
mm, mm.
Anakwambia sasa utanikodisha, tutakodi ili eneo lako kwa miaka 10, tutakupa 200,000.
Ah, kwa miaka 10 tu.
Eka moja unapewa 200,000 kwa muda wa miaka 10. Kwa hiyo kwa muda wa miaka 30 tutakupa 600,000.
Mm, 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 mm,
Kwa haraka haraka mtu akiona ni fursa, napewa 600,000 ndani ya miaka 30, wakati hata sasa hivi nikiliuza eka moja leo nauza 150,000.
mm.
Alafu hapa nakodisha tu kwa hiyo hela, mbona kama hii ni kitu kizuri kwa mwananchi asiyekuwa na uelewa.
Kwa mwananchi asiyekuwa na uelewa pia anaona kwamba tayari ni fursa. Naam.
Ehe. Kwa hiyo sasa yule mtu anakodi, maana yake ni kwamba wewe umeshammilikisha haki yako ya kuwa mdau kwenye ile biashara.
Mm,
Kwa hiyo kwa kuligundua hilo, ndiyo maana sasa kanuni na sheria zetu zimeweka wazi. Kwanza, maeneo yote ambayo yataingia kwenye mradi yatabaki kuwa ya, kama lilikuwa ni eneo la kijiji, litabaki kuwa la kijiji.
mm,
Kama lilikuwa ni la mtu binafsi, litabaki kuwa ni la kwake, na huyo mtu atatakiwa apewe haki yake, kwa maana ya kwamba kama kuna kipande chake kimeingia kwenye mradi, ni lazima na yeye kwenye ule mgao wa zile 61% ambazo zinaenda kwa mmiliki, lazima na yeye apate. Lakini sasa ukiachana na hivyo, kwa watu ambao kwa mfano kwenye misitu ya kijiji zamani, labda ulikuwa unakuta watu wale walikuwa wanakata kuni kwa ajili ya kupikia.
mm, mm,
Sasa tukiingiza kwenye mradi, maana yake tutazuia hizo shughuli. Sasa kuzuia hizo shughuli, maana yake umewanyima watu haki ya kupata nishati ya kupikia. Sasa hiyo tena inakuwa ni changamoto.
mm,
Kwa sasa sheria zinatulazimisha sasa, wewe unayependekeza huo mradi ni lazima uanzishwe msitu mwingine mahususi kwa ajili ya kupikia.
mm,
Hapo utakuwa sasa utapandwa miti ile inayokuwa haraka na ili sasa uweze kuwa, lakini sambamba na kwamba utaanzisha huo msitu, lakini unatakiwa uende hatua mbele zaidi. Lazima basi uje hata na miradi ya majiko banifu, wafundishe watu ni namna gani basi wanaweza wakatumia kuni chache ili pia wasije wakaathirika kiafya, ili waweze kunani. Lakini ukiweza zaidi, basi nishati safi ya kupikia inatakiwa itolewe pale kijijini. Kwa hiyo hizo elimu ni faida ambazo zinakuja sambamba na nini na hii miradi.
mm,
Lakini pia kuna wakati mwingine, wakati mnatenga msitu wa kijiji, kwa mfano sasa hivi kuna vijiji ndo viko vinabainisha, vinafanya mpango, vinaandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi.
mm. Naam.
Sasa unaweza ukakuta eneo ambalo sasa linatengwa kuwa msitu wa kijiji ili liingie kwenye hewa ukaa, kuna watu walikuwa wanalima pale. Sasa lazima sasa kwenye hizi uandaaji wa hii miradi unatusaidia, unatupa pia mwongozo. Sasa huo unaweza usiwe katika sheria za ndani, lakini kwenye sheria za kimataifa sasa utakuta zinakwambia ni lazima hawa watu uandae mpango.
Mm,
Kwa mfano kama mtu alikuwa anazalisha gunia 5 kutoka kwenye ile eneo lake, ni lazima uhakikishe kule ambako ataenda, kama ni eneo lingine anaenda kulima, uhakikishe anazipata hizo gunia 5. Kwa nini? Kwa maana ya kwamba lazima sasa kuwe na mpango wa kutoa elimu
mm,
ya kuongeza rutuba kwenye mashamba, lakini pia ya kilimo bora. Lazima zitolewe hizo huduma ili sasa hawa wananchi wawe na chakula cha kutosha na wasije wakaingia tena kwenye msitu kwa ajili ya kufanya uharibifu. Kwa hiyo unakuja na fursa nyingine nyingi.
Sasa hizo ni vitu ambavyo wananchi wanatakiwa pia kuvielewa pale, hususan wale ambao miradi ya hewa ukaa inakuwa inaanzishwa kwenye maeneo ya vijiji au misitu ya kijiji. Lazima pia na wenyewe waulize, sisi tutafaidikaje? Tulikuwa tunafanya hiki kwenye huu msitu, sasa hivi tunaambiwa tusifanye, tutakipata wapi?
Mm.
Kwa hiyo hivyo vitu vimewekwa vizuri, lakini pia nilisema pia zile tathmini za mazingira kwenye kanuni yetu imetuonyesha zile tathmini zinaenda mbali, lazima pia na zenye utaongelea hawa wananchi ambao wanazunguka yale maeneo, ule mradi unawaathiri vipi? Athari zipo za hasi na chanya.
Mm.
Unaweza ukawa tu ni mradi mzuri, hakuna mradi ambao hauna athari hasi kwa wananchi.
Mm.
Kwa hiyo lazima sasa uangalie athari hasi ambazo zinakuja kwa wananchi, tutaenda kuzipunguza kwa namna gani? Kwa sababu hatuanzishi tu mradi wakati huku wananchi wanaumia. Na kwa kweli hiyo imekuwa ni changamoto kwenye baadhi ya nchi, unakuta wananchi wanaumia kwa sababu sisi sasa tunalenga biashara ya hewa ukaa, na wiki iliyopita nilisema kimsingi sio biashara, ila ni motisha, tunapewa motisha.
Mm. Mm.
Kwa sasa huwezi ukaacha wananchi waumie ili wewe upate motisha tu, hapana. Kwa sheria zinatuambia ni lazima kwanza wananchi walizie, na ndio maana unapoanzisha hii miradi ni lazima uanze kwanza kutafuta ridhaa ya wananchi wa kijiji husika kwamba sisi tunalizia.
Kwa maana kwamba kabla mradi haujaanza ni muhimu kufanya ushirikishaji kwa jamii.
Ndio, yani ndio jambo la kwanza. Kwanza utoe elimu, watu walizie, wakishaona umuhimu basi ndio wasainishe fomu za kwamba wanalizia mradi wa hewa ukaa uanzishwe katika vijiji vyao na katika eneo fulani. Wakishalizia basi ndio unaweza ukaendelea, na hilo ni sharti. Usipopata ridhaa ya wananchi basi hauwezi ukaendelea na mradi.
Na sheria au hii miongozo, kanuni zinasemaje hasa pale ambapo sasa ikatokea kwamba kukawa kuna mgogoro kabla hata ya mradi kuanza baina ya wananchi na wawekezaji?
Asante. Kwanza huo mgogoro, ukitokea mgogoro kwanza inabidi tujiulize unatokeaje, kwa sababu eneo
Mm. Labda hatukushirikishwa vizuri, hatukukubaliana na mradi.
na kama hujashirikishwa huo mradi haupo. Yaani kwa haraka haraka huo mradi haupo, kwa sababu ni lazima wananchi wakubali, maana wananchi ndio wenye eneo.
Mm.
Tunaposema eneo ni la serikali ya kijiji, serikali ya kijiji haiwezi kuitwa serikali ya kijiji kama hamna wananchi.
Mm.
Kwa hiyo lazima wenye kijiji chao wakubaliane na ule mradi. Wasipokubaliana, ule mradi hautasajiliwa kabisa. Na ipo shuhuda nyingi tu hapa Tanzania. Unajua Tanzania sasa hivi tuna mpaka mwaka jana kulikuwa na miradi 82 ambayo iko kwenye hatua mbalimbali za usajili. Lakini katika 82 ni miradi 6 tu ndio ilikuwa imefikia hatua ya mwisho.
Mm.
Lakini hii mingine ukiangalia imechelewa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo unaoisema. Unakuta mwekezaji analeta janja janja, anataka kuficha.
Mm.
Tumesema kanuni zetu zinatuambia kuwe na uwazi.
Mm.
Sasa ule uwazi unakuwa haupo, wananchi hawezi wakalizia ule mradi. Kwa hiyo lazima kwanza elimu itolewe kwa wananchi, wakishalizia ndipo mradi unaweza ukaendelea na ndipo utakaposajiliwa. Na kumbuka wananchi wanakuwa chini ya serikali za vijiji, lakini pia chini ya halmashauri na chini ya mkoa. Kwa hiyo TAMISEMI ndio wadau wengine, lazima upewe barua kutoka TAMISEMI kwamba sasa endelea na mradi wako. Na TAMISEMI ili wakupe hiyo barua ni lazima wajiridhishe kwamba wananchi wanaelewa na wamekubali kwamba ule mradi ufanyike pale kijijini kwao.
Wanaelewa na wamekubali. Na kumbuka mwanzo mhandisi ulizungumzia mambo saba ya muhimu ya kuzingatia ikiwemo swala zima la uwazi na uwajibikaji. Sasa ikitokea kwenye swala zima la uwazi, uwajibikaji, mambo hayajaenda sawasawa hivi kwenye hiyo biashara, ni hatua gani ambazo zinapaswa kuchukuliwa?
Anayo mamlaka ya kufuta huo mradi. Kwa kanuni zetu zimetuelekeza. Lakini pia kutakapo kutokea changamoto ni lazima pia wananchi, na hili ambalo ni swala ambalo wananchi wanatakiwa kulielewa, na sio tu wananchi, na hata halmashauri zetu ambazo ndizo zinasimamia kwa upande wa serikali za vijiji, tunatakiwa kuelewa kwamba huyu mwekezaji tuliyempata Ni kweli kitu ambacho tunakipata ndicho ambacho tulipaswa tukipate?
Mm.
Kwa sababu miongozo tunayo, lazima tujiulize, ni kweli misitu yetu kama ni misitu yetu inazalisha tani hizo tu za carbon? Kwa kuwa hatuna utaalamu, basi hata hicho hicho sasa kilichozalishwa tulichoambiwa, lazima tujue mwaka huu msitu wetu umezalisha tani ngapi na mwekezaji ameuza kwa bei gani, ili sasa uweze kujua kwamba wewe unatakiwa upate shilingi ngapi. Sasa hivyo vitu wananchi wasipovijua, na wakati mwingine wanaweza wasivijue na wasiviulize kwa sababu hawana uelewa, lakini kwenye swala la kanuni zetu zinatuambia lazima kuwe na uwazi na ufanisi. Kwa hiyo inapotokea hakuna uwazi, kuna haja ya kukaa na mwekezaji kumuuliza, bana, hapa kijiji chetu mwaka huu tumepata kiasi gani, au msitu wetu wote tuna credit kiasi gani, lakini pia gawio letu likoje, umeuzaje?
Mm.
Kwa sababu unaweza ukaniletea gawio kama sijui bei, inakuwa ni changamoto, na wakati mwingine inakuwa ni huwezi hata kuuliza kwa sababu naona kama mahela ni mengi.
Tunawezaje sasa, kwa mfano mimi mwananchi wa kawaida, na nawezaje kupata hizo taarifa sahihi kwamba taarifa hizi sasa nikienda kwa Maziku ndo atanipa taarifa sahihi, au wapi natakiwa kwenda ili nipate taarifa sahihi za biashara ya carbon ili kuwe na huo uwazi?
Asante. Ukisoma ile kanuni, kila taasisi imepewa majukumu yake, na kwa misitu ya kijiji sasa, maana yake kijiji husika kimepewa majukumu karibia 9, ambayo yakiwemo ni kusimamia huo mradi wa hewa ukaa ambao upo pale kijijini.
Mm. Mm.
Sasa kwenye kusimamia, huwezi ukasimamia kama huwezi kujua mnapata kiasi gani. Lakini pia halmashauri pia ambao ndiye mlezi wa hizi serikali za vijiji, na wenyewe wamepewa hilo jukumu, na ndio maana ukiangalia hizi hela mara nyingi zinavyokuja, halmashauri ya wilaya husika ndio anakuwa msimamizi mkuu kwa kushirikiana zile serikali za vijiji. Ndio pia anashirikiana serikali ya vijiji kuangalia mgawanyo wa haya mapato kwamba kipi kijengwe, kipi kiasi gani kiende sehemu fulani, kiasi gani kiende sehemu fulani. Wanashirikiana. Japo serikali ya kijiji ndio inakuwa na maamuzi kwamba sisi kwa changamoto tulizonazo hapa kijijini. Kwa mfano mwingine anaweza kwambia sisi changamoto yetu ni shule.
Mm.
Kwa mfano jana niliona andiko moja kule Katuma. Katuma walikuwa na shule moja shikizi ambayo ilikuwa ya miti.
Mm.
Wameamua kwamba ile shule shikizi ijengwe sasa liwe ni darasa la kisasa ambalo hilo darasa sasa litakuwa chini ya shule mama, lakini kwa kuwa ni mbali na hii shule mama, basi wanafunzi wanaotoka maeneo yale iwe rahisi kupata ile elimu kutoka pale pale. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa ni mahitaji ya kijiji wanakaa, lakini pia lazima wapeleke halmashauri, halmashauri kubali. Lakini pia sekretarieti ya mkoa na yenyewe na majukumu yake, lazima ihakikishe na kusimamia miradi yote ya carbon ambayo iko katika mkoa. Sasa kwenye kusimamia lazima sekretarieti ya mkoa ijue msitu wetu, msitu fulani mwaka huu wamezalisha kiasi gani, kwa sababu mwisho wa siku tutakuwa na kila mwaka tunatoa taarifa nchi yetu imechangiaje katika kupunguza gesi joto duniani kwa mwaka husika.
Mm.
Taarifa hizi tunazipata wapi? Kwa ni kwenye hizi taarifa za kutoka kwenye halmashauri za vijiji kuja kwenye halmashauri ya wilaya kuja kwenye sekretarieti ya mkoa na mwisho wa siku sasa zinaenda taifa. Kwa hiyo sasa ule uwazi lazima huku kijijini kwanza wawe na elimu kwamba tunapaswa kujua kinachoendelea kwenye msitu wetu, kuanzia usimamizi mpaka mapato linalopatikanika, lazima walijue.
Sawa, tunafahamu hizi kanuni, miongozo, taratibu zinazofanyika wakati mwingine zinafanyika pia kupitia makubaliano ya kimataifa na mikutano mbalimbali ambayo inafanyika. Tunakumbuka mwaka jana kupitia ile mikutano ya masuala ya mazingira kama mkutano wa COP ambao mwaka jana ilikuwa ni COP 30, mkutano wa 30 wa COP.
Ndio, ndio. Ndio.
Mwaka huu tunasema inakuwa COP 31, si ndio?
31.
Sawa. Sasa tukiangalia kwa mfano mkutano wa COP 30 na makubaliano yaliyofanyika, tukija kwenye hii biashara ya hewa ya ukaa, ni kwa kiasi gani tunaona mataifa ambayo yanachangia uzalishaji mkubwa wa hewa chafu na wanahitaji zaidi sisi kama nchi kama Tanzania kufanya miradi kama hii ya hewa ukaa ili kusaidia kupunguza, inawajibika moja kwa moja kutoa zile fidia kwa ajili ya kuhakikisha haya masuala yanaendelea kwenye uhifadhi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio, asante sana ndugu mtangazaji. Ni swali zuri sana. Kwenye biashara ya hewa ukaa tunayo mifumo miwili rasmi.
Mm.
Tuna mifumo wa nchi na nchi. Kwa mfano ndio yule ambao umesema wewe sasa kwamba kwa mfano nchi labda ya Ujerumani,
Naam. Mm.
kwa sababu labda ina viwanda vingi, ina mwisho wa siku inazalisha gesi joto nyingi sana ukilinganisha na Tanzania. Lakini sasa Ujerumani inahitaji kupunguza kiwango cha uzalishaji. Sasa wakati mwingine unaweza ukajikuta kwa kuweka tu kanuni na sheria za ndani wanashindwa kufikia ile lengo. Kwa hiyo sasa wanaamua kufanya biashara na nchi kama ya Tanzania kwa mfano, kwamba sisi kama Tanzania kwa sababu tunazalisha gesi joto kidogo, lakini pia tuna miradi mingi ya uhifadhi.
Mm.
Sisi kama nchi tuna mradi wa nchi ambao sasa tunakubaliana kumuuzia Ujerumani tani kadhaa za carbon.
Mm.
Maana yake hiyo biashara inaenda kwa namna hiyo. Ukisoma ile makubaliano ya Paris ya mwaka 2015 yanajaribu kuonyesha namna ambavyo nchi moja na nchi nyingine zinaweza kufanya ile biashara. Lakini pia kuna hii sasa ya mtu mmoja mmoja, kwa sababu pia yale mataifa nayo yamesema, kwa nini sisi tubebe mzigo mkubwa wakati anayezalisha tunamfahamu?
Mm. Mm.
Restituta una kiwanda. Sasa sisi tunakupa sharti, ukizidisha hapa tunakupiga fine. Sasa wewe Restituta, sasa kwa kuwa na wewe unataka kuzalisha, ni lazima sasa uje Katavi, tuambie jamani, Katavi nyie mna misitu, sasa mimi ninazalisha tani 200,000, ninataka sasa hizi tani 200,000 nyie mzihifadhi huku, ndipo sasa hii misitu yetu inahifadhi. Maana yake sasa sisi tutakuuzia wewe Restituta, hatutaiuzia nchi.
Mm. Mm.
Kwa yale makubaliano, kwa mfano ile COP 30 imerasimisha sasa yale makubaliano, mauziano kati ya nchi na nchi. Ile kanuni ambayo ilikuwa inatumika sasa hivi sasa inaruhusu mpaka hii miradi ya mtu mmoja mmoja, kwa maana ya mnunuzi binafsi, lakini pia na mwananchi mmoja mmoja ambaye pia na mradi, wakaingia kwenye biashara na ikatambulika kimataifa. Kwa kadri miaka inavyoendelea ndivyo biashara inazidi sasa kutengenezewa mazingira mazuri zaidi na kuwanufaisha zaidi wananchi, kwa sababu pia imekuja kugundua kwamba mara nyingi kwenye hii biashara ilivyokuwa ikianza, mnufaika anakuwa sio yule mwananchi wa eneo husika. Lakini sasa hivi sasa inazidi kurasimishwa na elimu inazidi kutolewa, ile sasa mnufaika kabisa yeye ni ile mwananchi wa moja kwa moja. Lakini kuna fedha nyingi pia ambazo zinatolewa, labda kwa kuongezea kwenye swali lako, ambao sasa hizi nchi ambazo zilizoendelea zinakuwa sasa zinatoa pesa kwa ajili ya nchi maskini kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kulingana na aina ya mti, lakini pia na mazingira.
Mm.
Kwa hiyo sasa mti wowote ule unafaa kuingia kwenye mradi, na ndio maana ukienda kule Mtakama ambako ndio kuna mradi wa carbon, ni misitu ya kawaida kabisa ambayo tuko nayo ambayo inatuzunguka. Sio kwamba watu wamekuja wamepanda miti mipya.
Mm.
Ni misitu ile ile ambayo ilikuwepo, ile ya asili ndio inayosaidia kupata haya mabilioni ya fedha ambayo halmashauri ya Tanganyika imekuwa ikiyapokea. Kwa hiyo kwa ufupi sana ni mti wowote ambao unapatikana kwenye mazingira yetu, tena inakuwa ni bora zaidi kuliko kuja na mti ambao sio mti rafiki kwa yale maeneo. Kwa hiyo hata kama una eneo lako tunapanda, kama unapanda kwa ajili ya hewa ukaa, tunahimiza zaidi miti ya asili ambayo inakuwa ni miepesi. Lakini sasa kwa sababu pia angalia na miti ambayo basi inanenepa haraka, kwa sababu pia unene wa mti unachangia kwenye kuhifadhi chakula chake kingi.
Sawa, wakati tunatamatisha, unaweza ukashauri Labda sheria au kanuni ipi ambayo ungependekeza kama itafanyiwa maboresho ama itafanyiwa kazi italeta tija kwenye biashara ya carbon kuanzia kwa wananchi, halmashauri na serikali kwa ujumla?
Asante ndugu mtangazaji, nadhani hili tumekwisha kuliongea mara nyingi kwenye vikao vile vya juu, na tunashukuru. Nikwambia zilitengenezwa mwaka 2022, 23 zikafanyiwa marekebisho. Mwaka jana pia tumekuwa na vikao mfululizo na ofisi ya makamu wa rais, pia tukatoa mapendekezo, na mapendekezo makubwa ambayo yalitolewa hususan na wapendekeza miradi ni swala la kulipa hii 1% kabla ya mradi kuanza. Ilionekanika ni mzigo mkubwa sana kwa wapendekeza miradi, na hivyo basi wakaomba iangaliwe namna nyingine ya hii hela kuja kulipwa wakati mradi ukiwa umekwisha kuanza, au ikiweke kiasi maalum kwamba kwa mradi wenye thamani kiasi fulani gharama yake au tozo yake iwe ni hii, ili sasa mtu anakuwa anajua, ila sio ile ya kuna nini, kwa sababu nakuta inakuwa ni mzigo mkubwa na miradi mingi inashindwa kuendelea, lakini pia tunakosa wajasiriamali wengi ambao wangeweza kuwekeza kwenye hii biashara. Nadhani hiyo ndio sheria kubwa ambayo watu waliipigia kelele, lakini sheria nyingine lazima pia tuongeze mkazo kwenye swala la uwazi, hususan kwenye hii miradi inavyoanzishwa, lakini pia tuangalie namna ambavyo wananchi wanaweza wakapata elimu ya hizi kanuni wakawa wanazifuatilia, kwa sababu wao ndio wenye miradi. Asante.
Sawa, wakati tunamuaga msikilizaji huyu anasema hivi, mtaalamu, mradi wa hewa ukaa unaonekanaje? Mfano mradi wa maji kuna bomba, sasa mradi wa hewa ukaa unaonekanaje? Onekanaje?
Ni swali zuri, lakini jibu ni jepesi. Kama umechagua kwenye misitu, maana yake tutaona msitu.
Tutaona misitu ulioshona.
Tutaona msitu. Hapo tayari tutakuwa tunajua hapa kuna biashara hiyo. Lakini kama umechagua kwenye sekta ya kilimo mseto na unasema labda utapanda parachichi au utapanda kahawa, tutaona shamba la kahawa ambalo limestawi vizuri, lakini pia lile ambalo linatumia mbolea ya asili. Kwa hiyo kuna vigezo vyake. Kwa hiyo sasa maana yake vile vigezo ambavyo vinakuwa vimewekwa kwenye sekta husika ndivyo ambavyo tukija tutaviona.